Wapendwa, naitwa Askofu Mkuu Beatus Kinyaia, mmoja wa wakurugenzi wa Benki ya Mkombozi. Benki yetu imeanza miaka 13 iliyopita, na katika kipindi hicho tumepiga hatua kubwa sana katika kufanikisha kile ambacho maaskofu walitaka tangu mwanzo. Kubwa ambalo lilifanya maaskofu watake kuanzisha hii benki ilikuwa ni kuwasaidia watu ambao katika mazingira mengine si rahisi vile kupata fedha kwa ajili ya kujiendeleza: wakulima, wafugaji, wafanya biashara wadogo wadogo,
Beats Music.
wafanya biashara wa kati na wakubwa pia. Lakini kubwa tulilenga iwasaidie watu wadogo kupata mtaji kwa ajili ya kujiendeleza. Sasa katika kipindi hicho benki imefanikiwa kupanuka sana. Tuna matawi 11 sasa, na lengo ni kufikia Tanzania yote, kila mahali kuwe na huduma zetu. Ni kweli kwamba hatujaweza kufika kote huko, lakini hivi karibuni tumeanza huduma ya wakala ambayo itawezekana kuwa popote, kwa sababu ni zaidi kutumia utaalamu wa siku hizi, mambo ya internet na hivyo na simu hivi, kifupi niseme hivyo. Na katika kuhudumia au kupata huduma katika Mkombozi Bank kuna akaunti mbalimbali ambazo mtu anaweza kuzifungua na akapata huduma nzuri tu. Kuna akaunti ambayo inakusaidia kuweka akiba yako kwa ajili ya kwanza kufanya hizo shughuli nilizosema, kujiongezea kipato, lakini pia kwa wakati wa shida, kama una ada ya mtoto mbele ya safari, lazima uweke kitu pembeni, au matibabu, kama kuna mgonjwa nyumbani, lazima uweke kitu pembeni, na matukio mengine yanayofanana na hayo. Sasa basi, katika akaunti zetu tunazozitoa, tofauti na wengi na mabenki mengine, ni kwamba kuna akaunti ambazo hazikatwi kila mwezi. Kuna akaunti inayojulikana kama Community Current Account ambayo unaweka fedha zako ndani na benki inakutunzia pesa zako hivyo hivyo. Hawatapitisha jembe kwenye akaunti yako kila mwezi kuzikata na kuzipunguza. Kwa hiyo una uhakika kabisa fedha yako uliyoweka utaikuta kama ilivyo, ilivyo. Na hizi hasa tunazifungua kwa ajili ya taasisi
Beats Music.
za elimu, taasisi za afya na kadhalika. Pia kwa ajili ya majimbo. Sisi majimbo tuna akaunti kwa ajili ya matumizi ya waseminaristi, mapadi wagonjwa na kadhalika. Hiyo inawezekana kwa kufungua akaunti ya community account au vikundi mbalimbali. Kuna vikundi vya kina mama, vikundi vya kina baba, vijana, jumuiya ndogo ndogo. Hii ndio akaunti ambazo tunatakiwa tuzifungue sasa, kuweka fedha zetu, na sio kuweka kwa mama fulani alafu fedha inapotea mnakuja kugombana. Hapana, community account ndio mahali pake. Namaliza ugomvi wote na pesa yetu inakuwa salama kabisa kabisa. Na napoongelea jumuiya ndogo ndogo,
Beats Music.
ni wahimize na kuwaomba jumuiya zote Tanzania, hakikisheni mna akaunti Mkombozi, akaunti hiyo ambayo haina makato, salama sana. Kule kwangu Dodoma nimeagiza, tumefanya hivyo na tuko vizuri sana, ugomvi umeisha, pesa yetu ni salama. Pia mashirika ya kitawa, tunao mashirika mengi sana ya masista, ya mabradha, ya mapadre. Haya, badala ya kuweka pesa nyumbani alafu mwizi anakuja anachukua pesa yetu, tunalia lia lia, weka ndani ya community current account ndani ya Mkombozi. Kama unataka pesa yako iwe inapata faida kiasi fulani kubwa zaidi, basi kuna na akaunti ambazo unaweza ukafungua ukaweka pesa yako na ukasema fixed account, tunasema unaifunga kwa miezi fulani au miezi mitatu au miezi 6 au mwaka au zaidi, na jinsi unavyoifungia muda mrefu ndivyo unavyopata faida kubwa, Na pesa yako itakuwa salama daima, utakapohitaji utaipata. Hata kama umeifungia kwa mwaka mmoja alafu ukapata dharura, unaweza kwenda ukawaambia nina dharura jamani, naomba nivunje ile akaunti yangu. Wanavunja tu, kuna utaratibu wake, wanakupa ambacho unastahili kwa wakati huo. Haya, unatumia pesa yako. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya huduma ambazo tunatoa kwa Mkombozi. Lakini pia kuna huduma nyingine ya fedha za kigeni.
Fedha za dola au euro nazo unaweza kufungua akaunti Mkombozi. Hata kama fedha yako inatoka Ulaya, wanakupa akaunti. Pesa yako inatoka Ulaya huko au Marekani, inakuja inaingia kwenye akaunti yako hapa. Na lililo zuri kupita yote, tofauti na mabenki mengine, na ukitaka tujaribu, siku ya kubadili pesa yako hiyo, rate za Mkombozi daima ni nzuri kupita wengine wote. Na kuhakikishia, njoo uone. Kwa hiyo pesa yako itakuwa salama, narudia, na kiwango cha ubadilishaji kitakupa furaha kubwa na utafanya mambo mazuri tena mazuri sana. Kwa hiyo wapendwa, niwaalike wote, uwe na fedha kidogo, uwe na fedha nyingi, njoo Mkombozi ndio mahali panapokustahili. Mkombozi ndio benki yako. Kwa hiyo popote utakapokuwa, imba Mkombozi Bank, Mkombozi Bank, Mkombozi Bank. Weka pesa Mkombozi, njoo kopa Mkombozi na itumie benki ya Mkombozi. Mungu akubariki sana.
Mkombozi Commercial Bank, a bank with integrity.